Taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba waziri wa afya Aden Duale hii leo amezindua rasmi kamati ya kuchunguza tuhuma za biashara haramu ya viungo nchini kama ilivyoratibiwa kwenye chapisho la gazeti la serikali tarehe 23 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati hiyo itakayoongozwa na Profesa Elizabeth Bukusi inapania kubaini iwapo malalamishi ya biashara haramu ya figo katika hospitali ya Mediheal ni ya kweli. Katibu wa huduma za afya Daktari Ouma Oluga ameitaka kamati hiyo kufanya uchunguzi huo bila ubaguzi na kuwasilisha ripoti itakayoonyesha utendakazi wa huduma za kliniki kote nchini. Waziri Duale amewaamrisha wanakamati hiyo kuwasilisha ripoti tarehe 22 mwezi wa Julai mwaka huu.
The mandate is not just administrative. It is moral, it is civic, and it is historic in our country. The minister has given you 3 months, up to 3 months, for up to 22nd July 2025 to complete your investigation and submit a detailed report with a concrete recommendation. We are not interested in optics or bureaucratic posturing. We are interested in the truth, transparency, and transformative justice. I am especially honored to inaugurate this committee under the leadership of Professor Elizabeth Bukusi.
Organ transplant is one of the life-saving procedures undertaken by healthcare professionals, and in the execution of that process, we must be above board in our operations, ensuring that we practice the highest ethical standards, we get the necessary consent process, and it should be non-commercial.
This committee, Waziri, we will fully facilitate them so that they do their work and they do it objectively and impartially. And one of what I look forward to as an outcome, and particularly for the State Department of Medical Services, is that they also bring forth a report that can inform clinical workflows across all medical services.
Tukiachana na